Pilotu taa aya orkuo.
Wanafahamu barabara kuwa kikombe hicho kimoja cha mahindi na maragwe almaarufu githeri ndicho kitakachowasitiri siku nzima na usiku kucha hadi watakapopata kingine keshoe shuleni.
In fact wamekuja shuleni si kwa sababu ya kusoma, ni vile maisha nyumbani iko. Sasa wale wa karibu wanakuja kucheza shuleni, wanakula lunch, alafu wanarudi, na tunawaruhusu pia wakuwe hapa.
Ndio hali ambayo inawakabili zaidi ya watu milioni 3 nchini ambao kando na kukosa chakula, maji yameadimika na kutishia sio tu kuangamiza bali pia kuangamiza mifugo ambao ndio tegemeo kwa baadhi yao. Wenyeji wa Samburu wakipata afueni ya muda baada ya kupata chakula cha msaada. Hali hii ikisababishwa sio tu na kiangazi kilichokithiri bali pia uharibifu mkubwa ambao unazidi kuendelezwa na wananchi kwenye vyanzo vya maji na misitu. Serikali sasa ikichapisha rasmi kuharamishwa kwa shughuli zote za ukataji miti kwa siku 90 na jopo la kupanga mikakati ya kuhifadhi misitu likibuniwa rasmi. Haya ni huku idara ya misitu ikiwajibika na kuwasimamisha kazi maafisa 7 wa kulinda misitu kwa kushirikiana na wanaokata miti, wachomaji makaa na wanaoharibu misitu.
We're reminding each head of conservancy that they're responsible for his or her conservancy. If any of the officers below him or her is culpable, the disciplinary process shall result in the suspension of the head of conservancy.
Leseni za kampuni 8 za kuuza mbao zikifutiliwa mbali kwa kutofuata masharti ya leseni hizo. Haya ni huku kizaazaa kikiibuka huko Mwingi kufuatia kuteketezwa kwa gari hili ambalo lilikuwa limebeba magunia ya makaa. Polisi hata hivyo wanawataka wenyeji kutochukua sheria mikononi mwao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.